Kuna story niliwahi kuisikia hapo hapo kwenye Singeli kabla tuja switch kwamba kabla hujasainiwa WCB kuna wasanii wakubwa tu wa Singeli ulikuwa unawaandikia ngoma.
Ndio.
Na hizo ngoma zina hiti mpaka leo hii.
Nzuri.
Lakini ilikuwa ni uandishi wako. Sijawahi kukusikia ukiongea, labda hata wao kuwasikia wakiongea. Ni kweli ulikuwa unafanya hivyo? Kuna nyimbo ambazo ulikuwa unaziandika za Singeli ambazo ni hit mpaka sasa hivi, na ulikuwa unafanya for love kwa brother au ulikuwa unafanya pia ulikuwa unalipwa?
Hapana, mimi sikuwahi kuangalia sana malipo kwa sababu tulikuwa tunafanya nyimbo na mabrother. Nilikuwa na imani kwamba kuna sehemu watanisapoti na mimi watanisapoti. Hata ukiangalia katika event walioalikwa wote wasanii wa Singeli, hamna msanii ambaye alikosa, kutokana kwamba ni love, ni mdogo wao ambao nimeishi nao poa, kwa sababu ni mabrother. Nyingi sana niliandika kutokana kwamba bwana msanii huwezi kuwa na asilimia 100 kila siku. Kuna siku nyingine utaamka na asilimia 20 kichwani za mawazo, una mawazo vitu vingine. Kwa hiyo na maana mtu anaweza kucheki bwana, mimi leo niko fresh bwana, unajua usirekodi nyimbo, nyimbo ukiimba mtu fulani utaua bwana. Shika brother basi poa. Hivyo nilikuwa nafanya nao for love tu, sio kwamba eti kuna malipo.
Kama ngoma gani mfano?
Anga nyimbo ya Madanga mke wangu nimeandika.
Ya Meja hiyo.
Ya Kafubai ile niliandika. Na nyimbo nyingine tu, sio vizuri sana kuonekana kumbe mwana anaandikiwa na dogo. Hapana, sio kitu kizuri sana.
No.
Lizer.